Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Unatupata kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ni Rick Media. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Bana, hii ni Entertainment Trending, e-trending, mastori yote ambayo yanakuwa yana trend kupitia upande wa entertainment basi unayapata hapa. Na story ambayo niko nayo time hizi hapa ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy all the way from Konde Gang ya already know. Bana, wiki iliyopita kwenye mkesha wa mwaka mpya alifanya bonge moja la show pale Tandahimba na watu wote tuliona, tuliweza kuona, lakini pia vile vile wasanii kibao ambao walikuwa na show kwa siku hiyo waliweza kujaza sehemu zile ambazo walikuwa wanafanyia show. Tukija upande wa Diamond pale Kigoma pamoja na wasanii wengine pia ilikuwa ni bonge la show, lakini pia kwa upande wake Harmonize alifanya show moja kali sana, lakini pia alipata kumpandisha mama yake kwenye stage naye akaweza kuimba. So vitu vilikuwa ni vingi sana, na ameanza mwaka vizuri kwa kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Hainistui, au sio? Kama umepata nafasi ya kuisikiliza basi utakuwa unajua namaanisha nini. Na this time around Harmonize bwana amesema kwamba album yake ya Afro East inakuja very soon kupitia post ambayo ameiposti mida si mirefu, masaa kama matatu yaliyopita kupitia Instagram page yake. Ameweka picha ambayo ni kama cover hivi imeandikwa Afro East, alafu akaweka caption ambayo inasomeka kwamba "I am bringing all my friends in one book. Trust me, this is Afro East album. I'm ready 2020." Kwa hiyo tutegemee ujio wa album mpya kutoka kwa Harmonize ambayo ameipa title ya Afro East. Harmonize alikuwa anatamani mziki wa Bongo Flava ubadilishwe kutoka kuitwa Bongo Flava na uitwe Afro East. Wasanii wengi walikuwa na comment zao na kusema kwamba Bongo Flava ilikuwepo toka muda mrefu, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kubadilisha kutoka kuitwa Bongo Flava mpaka kuitwa Afro East. Lakini kwa upande wake yeye alikuwa anatamani kwamba iitwe Afro East kwa sababu ni mziki ambao unasikika East Africa nzima, lakini pia vile vile Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya watu kama kugomea hivi, ameona bora aje na album ambayo ameipa title ya Afro East. Ameweza kufanya kazi na wasanii wengi sana mwaka jana na mwaka juzi pia, wasanii wa Tanzania, lakini pia vile vile nje ya Tanzania. So hatujafahamu kwenye album hii hapa ni wasanii gani ambao wanaweza wakawepo, lakini kwa tetesi tu ni kwamba Burna Boy anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa kwenye album hii hapa ya Afro East, kwa sababu tumeona kwamba wako na ukaribu, wamekuwa na ukaribu, wameshafanya ngoma, lakini pia vile vile Burna Boy alivyokuja Tanzania mwaka jana aliweza kumpandisha Harmonize kwenye stage na wakaweza kuperform pale. Kwa hiyo ni watu ambao wana ukaribu, wana urafiki, lakini pia vile vile wana chemistry katika kufanya kazi. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Music Worldwide, wakae tayari kwa ajili ya album ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East. Tutegemee kuona wasanii wengi sana kwa sababu Harmonize amefanya collabos na wasanii wengi sana kwa Tanzania, na sasa hivi watu wameona kama vile Harmonize ameweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi na wasanii wengi tofauti na alivyokuwa kwenye lebo yake ya zamani. Umeona, sasa hivi ameshafanya kazi na Darasa, amefanya kazi na Maua Sama, lakini pia na wasanii wengine. So tutegemee kuona list ya wasanii wengi wengi sana katika albamu hii hapa, as yeye mwenyewe ambavyo amesema kwamba anawaleta marafiki zake wote katika albamu hii hapa ya Afro East. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles and this is Entertainment Trending ya Rick Media.